Kwa mujibu wa mchambuzi wa soka hapa Tanzania George Job anasema kusaini mkataba na kusajiliwa ni vitu viwili tofauti. Job anasema kusajiliwa na kusaini mkataba ni vitu viwili tofauti. Kusajiliwa ni lazima ufuate mfumo rasmi ambao upo chini ya shirikisho na utambulike ni mchezaji wa timu fulani. Kwa sasa bado tunadhani Yanga ipo kwenye kifungo cha kusajili, inamaanisha kuwa haiwezi kumsaini mchezaji fulani. Kwa mjibu wa George Job anasema hiyo taarifa iliyotoka kwamba unajua kuna swala la Yanga kufungiwa na kusajili na FIFA, hiyo taarifa ilitoka hivi karibuni na haijatoka taarifa nyingine ya kuonyesha kwamba wamefunguliwa. Kwa hiyo hapo kuna watu wengi inawachanganya kwamba imekuweje wanasajili wakati wamefungiwa. Sasa hapo tueleweshane kitu kimoja, usajili ni swala lingine na kusaini mkataba ni swala lingine. Israel Mwenda amesaini mkataba na mtu akisaini mkataba anakuwa mchezaji wa timu fulani, lakini kutumika na hiyo timu na hiyo klabu unapaswa kusajiliwa na hiyo klabu. Kusajiliwa maana yake tayari taarifa zako na za makubaliano yako wewe na klabu ziingie katika mfumo rasmi wa kutambulika katika federation au shirikisho. Huko ndo kusajiliwa, inatakiwa system ikutambue, lakini mkataba unaweza kusaini muda wowote kwa sababu taarifa ya Yanga kufunguliwa haijatoka na inawezekana tayari alishalipwa kwa sababu taarifa ilikuwa inahusu madai. Kwa hiyo kusajili na kusaini mkataba ni vitu viwili tofauti, inatakiwa utambulike na shirikisho ndipo uweze kuingia kwenye taarifa za shirikisho, wajue kwamba wewe ni mchezaji wa timu fulani na taarifa zako ziko hivi, na makubaliano kama mmekubaliana mkataba wa miaka mingapi na utatumikia kwa muda gani kunako hiyo klabu, huku ikiwa inaainisha zile sifa zako zote kwamba una miaka mingapi, una kimo kirefu gani, pamoja na vile vipimo vyako ambavyo umeweza kuvipata. Hii imekuja baada ya klabu ya Yanga kuweza kumsajili, kuonesha kumsajili na mchezaji Israel Mwenda ambaye ametokea Singida Black Stars, ambapo awali Israel Mwenda alikuwa anacheza kunako klabu ya Simba kwenye nafasi ya beki, lakini baadaye alienda kunako klabu ya Singida Black Stars na lakini baadaye zikatoka taarifa kuwa klabu ya Yanga imeweza kusajili huku ikiwa imefungiwa na FIFA na FIFA hajatoa taarifa nyingine ya kuweza kuwafungulia Yanga, na ndipo ambapo George Job akaweza kutoa tofauti ya kusajili na kusaini mkataba.